Niseme karibuni katika kipindi chetu. Kipindi hichi leo tutaweza kuzungumzia mambo kadha wa kadha, hususan yanayohusiana na swala zima la mambo ya kisiasa. Nikiwa kama mwanaharakati huru, leo nitazungumzia swala zima la kisiasa na nitaweka wazi wapi ndugu zetu wanapofeli na ni wapi ndugu zetu wanapofanikiwa. Na kwa nini nayazungumzia haya yote? Nayazungumza yote kwa sababu kulikuwa na mkutano leo katika mtandao wa Zoom. Walikuwa na mkutano Zoom kule, wanaharakati pamoja na wanasiasa akiwepo akiongozwa na ndugu yetu Tundu Antipas Lissu. Tuliwasikia na baadhi ya wanaharakati ambao walikuwa wakiyazungumza haya yaliyokuwepo. Katika ajenda zao walizungumza swala la uhuru wa vyombo vya habari. Walizungumza swala la uhuru wa vyombo vya habari kwamba havitoi nafasi kwa chama cha Chadema ama vyama vya upinzani kwenye swala zima la kusema kwamba kurusha mikutano yao. Wakaituhumu TBC ambacho ni chombo cha taifa, wakatuhumu kwamba TBC ana vyombo vingine havitaki kurusha mikutano yao. Na kwa nini wamevituhumu? Unajua, unaweza ukatuhumu jambo wakati hujui kwa nini. Mimi sitaki kuamini kwamba Tundu Lissu pamoja na uzoefu wake wa mambo haya ya kisiasa, siwezi kuamini kama leo hii Tundu Lissu au Tundu Antipas Lissu eti aamini kwa kile kinachotokea, kwa nini, yani hajui kwa nini Chadema kama Chadema mikutano yao hairushwi live. Tukumbuke miaka kadhaa iliyopita ilitoka ofa, waliambiwa, lakini kuna kitu kinachoitwa masharti. Maana jambo kubwa ambalo linalohofiwa kwenye chama cha Chadema, angalau ACT TBC wanaweza wakarusha, Kafu TBC wanaweza wakarusha, ila Chadema kuna changamoto. Chadema si TBC tu peke yake, hadi vyombo vingine haviwezi kurusha kwa vile unavyoweza kufikiria. Kwa nini nasema kwamba haviwezi kurusha? Chadema mikutano yao haiwezi kurushwa kwa sababu zifuatazo. Kwanza, jambo la kwanza kwamba ukifuata sheria ya vyombo vya habari kuna baadhi ya vitu unapaswa kuvizingatia, hususan lazima upate kitu kinachoitwa balance. Alafu kuna ukomo wa uzungumzaji, kuna ukomo wa maneno. Tunaona tu huku kwenye mitandao sheria zimeachwa tu, hazichukuliwi hatua, kwa sababu unakuta mtandao, mkutano unarushwa live, kiongozi anaweza akamtusi mpaka kiongozi mkuu katika taifa letu, lakini akaachwa, akasikilizwa, akapuuzwa. Ushanifahamu? Kwa sababu chombo cha mtandaoni ni chombo cha habari. Sheria ni sheria, ni ile ile. Ushanifahamu? Sasa sijajua tatizo liko wapi, lakini tukiangalia katika uhalisia, hofu kubwa kwa nini mikutano ya Chadema hairushwi kwenye vyombo vya mainstream, nikimaanisha kwamba TBC, Channel 10, ITV labda na baadhi ya mikutano kwa sasa. Zamani ilikuwa vinarushwa. Why, kwa nini sasa hivi havirushwi? Tunataka tupate sababu. Sababu kubwa nimeizungumza mwanzo, nimegusia gusia tu kidogo. Jambo kubwa ambalo linaleta athari kwenye kurusha, kwa maana hofu kubwa inayokuja kwa wamiliki wa vyombo, kwa kuwa wanafata sheria iliyowekwa na wabunge ambao wanaotokana na chama cha Chadema, ambao walitokana na chama cha Chadema, walitokana na chama cha Kafu, kipindi hicho ACT ilikuwa bado. Ndio sheria hizi zimetokana na wao wenyewe, kwamba ukimtuhumu mtu ni lazima upate upande wa pili. Kwa tumezoea mikutano mingi ya Chadema imekuwa ni mikutano ya kutuhumu watu. Itamtuhumu rais, itamtuhumu kiongozi fulani, itamtuhumu kiongozi fulani, itamtuhumu kiongozi fulani. Kwa kama mmiliki wa chombo ama msimamizi wa chombo, kwa kuona kwamba kwenda kurusha pale mkutano ule ni kosa, mwisho wa siku nikisema niendelee kurusha nitakula hasara kwa kuwa nimekiuka sheria. Ushanifahamu? Ndio maana unakuta muda mwingine kwamba watu wanashindwa kusimama na wao pamoja. Kwa hiyo asivilaumu tu vyombo vya habari. Tundu Lissu sio kama hajui. Tundu Antipas Lissu anajua vizuri sana, na time nyingine wanaweza wakakutia hasara ya makusudi, ukapigwa faini na TCRA. Hawa kina Tundu Lissu wanajua kwamba ITV ikirusha hapa, na kumrazi kwa kutaja majina, Ushanifahamu? Au TBC ikirusha hapa, kuna maneno yakizungumzwa najua vitapigwa faini, ambapo wao kama wao, chama kama chama, hakitoweza kuchangia hata shilingi 100. Kwa hiyo chanzo kikubwa cha vyombo vya habari kutorusha mikutano yao ni kwa sababu zifuatazo. Sababu kubwa ni zile za kuhatarisha chombo cha habari husika. Hii hapa nilikuwa nataka nifafanue na niweke jambo liweze kukaa sawa. Tukija katika mfumo mwingine kwamba wamezungumzia swala zima la katiba. Mimi nasema kwamba kwa sasa Chadema hawahitaji katiba kwa ajili ya wananchi. Wanahitaji katiba kwa ajili ya wao kupata maslahi katika nafasi ya ngazi ya serikali. Kwa sababu gani? Wameangalia bila ya kubadilisha hii katiba bado wataendelea kufua dafu, wataendelea kusaga mguu na bado wataendelea kuumia zaidi na kutopata madaraka yale ambao wao wanayakusudia. Na wakiwa na mawazo kwamba ikipatikana katiba kama wanavyozungumzia kwamba rais anaweza akawajibishwa, wao wanaamini kwamba wana uwezo wa kuwaonga CCM kwa fikra zao zinavyowatuma, wana uwezo labda kuwaonga viongozi wa CCM. Ushanifahamu kwamba wana uwezo wa kuwaonga viongozi wa CCM kwamba nendeni mkamuondoe mwenyekiti wenu, ndicho wanachokifikiria. Wanaweza wakapewa hicho kipengele na bado wakaendelea kulalamika, bado wanahitaji nini? Katiba mpya. Kwa kwenye swala zima la katiba si matakwa ya wananchi. Hakuna mwananchi anakuambia anataka katiba. Ukiwaangalia wote wanaodai katiba ni wale ambao wako kwenye mchakato wa kisiasa. Kuna wanaharakati wako kwenye siasa, kuna wanaharakati wapo kwenye, niseme wanaharakati wote wanaodai katiba ni wanaharakati wanaojihusisha na mifumo ya kisiasa. Tukianza na Mwabukusi. Mwabukusi alikuwa na nani huyu? Mbatia. Alikuwa na Mbatia. Na hata mwisho wa siku kipindi anaendesha kampeni yake ya bandari, tuliona alipofanya mkutano kule Mbeya kwao, alikwendaga kugombea ubunge, kwa sababu imagine alishawahi kugombea ubunge na akakatwa kwa sababu hakukidhi vigezo, hakutimiza yale masharti ya kujaza vyema nani yake fomu zake. Kwa hiyo sasa ukiangalia hapa, huwezi kuniambia, huwezi kunitajia mwanaharakati anayedai katiba ambaye hajihusishi na chama. Wote wanajihusisha na vyama, wote wanajihusisha na vyama ambao wanaodai katiba mpya. Lakini ukiangalia wananchi wenyewe, nenda kwa wananchi wenyewe, wananchi wanadai katiba? Swali la kujiuliza. Wananchi wanadai katiba? Sijai kumuona mwananchi anayedai katiba, ila ni watu kutoka kwenye vyama fulani ndio wanaodai katiba. Ili lieleweke. Ndio wanaodai. Lakini mwananchi leo hii ukimuuliza katiba, akwambia mimi kikubwa maisha yangu yaende, nchi yetu ina amani. Hicho ndicho kilichopo. Ndio maana hata Mheshimiwa Rais nakumbuka kipindi kile niseme kwamba hakukosea kutumia ile kauli ya kwamba kuna kauli moja aliitumia kwamba watu wengi wanadhani kwamba katiba ile ya CCM ndio katiba ya nchi yetu. Ushanifahamu? Ndio katiba yenyewe. Na ukiangalia ni kweli, kwa sababu mtu anachokiangalia ni kitu gani? Nchi ina shida gani? Nchi haina shida. Shida sio nchi, shida ni baadhi tu ya watu. Kama madhaifu ni ya watu tu wachache ambao ndio wanaoamua. Kwa hiyo kwenye hoja ya kwanza ya ndugu zetu wa Chadema walioisema kwamba tatizo kubwa ni kwamba mikutano yao hairushi mikutano kwa sababu ya wao wenyewe kutobalance kauli zao, kwa sababu kauli hizo zikiachwa hivyo hivyo na zikarushwa ni athari kubwa kwa chombo cha habari. Hichi tu wakielewe. Endapo watabadilika katika mikutano yao, watazungumza maneno, watatoa hoja zenye msingi, watatoa maneno yenye kushibisha, maneno ambayo yasiyomkashifu mtu, mikutano yao itarushwa bila ya wasiwasi na bila ya tatizo. Lakini wakiendelea kuendelea mfumo huu, basi watashangaa mpaka hizo online wanazozitegemea, mpaka hiyo ya kwao haitoweza kurusha live kwa sababu ya hicho nilichokisema. Kwa hiyo niseme tu kwamba ndugu zangu wa Tanzania, mimi sikuwa na mengi, machache yangu yalikuwa ni hayo, swala la kurusha matangazo na swala la nini, na swala la katiba mpya. Katiba mpya wanaodai sio wananchi, wanaodai katiba mpya ni watu tu kama watu nani, wanaodai katiba mpya sio wananchi, ni wanachama wa chama cha Chadema. Kwa hiyo niseme tu nashukuru sana kwa kunifuatilia. Ulionifuatilia TikTok niseme asante sana, na mnaonifuatilia YouTube niseme pia asante sana. Majina yangu naitwa Ahmed Kombo, ni mwanaharakati huru, pia ni mwelimishaji wa masuala ya kisiasa.